Karibu sana tuizungumze michezo mara baada ya Simba kupoteza mchezo mwingine tena kwa mara ya sita dhidi ya Young Africans, ngao ya jamii. Bana Kabwe, wengi wanalia na goli la offside. Yani kwamba Simba amenyongwa. Kwa upande wako wewe unasemaje?
Yeah, of course Simba wamenyongwa. Mechi ya jana Simba wamenyongwa kabisa. Ukizungumzia ubora, Young Africans jana hawakuwa bora kuwazidi Simba. Huo ndio ukweli. Simba wamenyongwa, ilikuwa ni offside, clear offside, yani bila kupepesa macho. Umeona, nimeona mijadala ni mingi, lakini kiuhalisia unajua sometimes football yetu inazungumzwa kwa sababu za kihisia. Unajua kwa nini sababu za kihisia? Kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu fulani. Si umeelewa vizuri? Na sio watu, baadhi ya watu wanazungumzia uhalisia na wanazungumzia sheria ambavyo vinavyotaka, lakini kuna baadhi ya watu wanazungumza kwa sababu ya kuwaridhisha watu fulani, kitu ambacho hakiwezi kuwa sawa sawa. Sio dhambi Young Africans kufunga goli la offside, sio dhambi, wala sio dhambi kusema kwamba Simba jana walinyongwa na mwamuzi Mohamed Mkono, sio dhambi. Umeona, jana walifanya makosa waamuzi, ikapelekea Simba kupoteza mchezo wa sita. Lakini kama haitoshi pia hayo makosa yanafanyika mara kwa mara. Barani Ulaya tu makosa yanafanyika na watu tunasema. Sembuse likitokea kwa Simba na Yanga, simula vizuri. Binafsi kwangu mimi jana Simba Sports Club hawakustahili kupoteza ule mchezo. Walikuwa timu bora sana uwanjani.
Tunaweza tukasema timu bora imepoteza mchezo?
Ya bila shaka yote timu bora imepoteza mchezo, na hii inaanzia kwao wao wenyewe. Kwa sababu jana ni mambo mawili ambayo yalisababisha Simba wakapoteza ule mchezo. Jambo la kwanza lilikuwa ni wao kutokutumia nafasi ambazo walizozitengeneza. Nakumbuka nafasi ya Shomari Kapombe ilikuwa clear chance, lakini Kibu Dennis pia alipata nafasi kadhaa. Kama haitoshi pia mtu kama Jean Charles Ahoua na yeye alipata nafasi, umeona. Lakini pia kwa Young Africans na wenyewe pia walitengeneza nafasi ambazo kiuhalisia na wenyewe kama wangezitumia game ilikuwa ni over. Lakini kwa nini Young Africans walipata nafasi? Ni Simba baada ya kuruhusu goli moja na kuanza kupanic. Walianza kutoka kwenye mchezo, wakataka kuforce kufanya vitu kwa haraka ili kuweza kupata goli, kuweza kurudi kwenye mchezo, lakini haikuwa hivyo. Umeona, Simba kwenye eneo la progression, kwenye kuprogress mashambulizi kulikuwa kuna shida. Mwalimu Fadlu Davids ilinishangaza kidogo jana, alienda na viungo wawili ambao wote wanafanana kisifa, kwa maana ya Alassane Kante, sibula vizuri, lakini pia alienda na Yusuf Kagoma ambao kiuhalisia wote ni viungo wakabaji pase. Kuna muda Simba ilikuwa ni nzito sana kutoka kwenda kuwashambulia wapinzani. Walikuwa wanafanya zaidi build up nyuma, mara wanapiga back pass zaidi, mpaka pale alipomtoa Nabi Kamara kuja kumuingiza kwenye eneo la kiungo, at least ukaanza kuona mabadiliko. Lakini eneo lingine ambalo mimi nilikuwa linanishangaza ni Mwalimu Fadlu Davids. Sijui anafikiria nini. Kumradhi, lakini kiuhalisia mimi naamini Elie Mpanzu anapaswa kupewa uhuru zaidi kwenye lile eneo la mbele. Yaani afanye anachotaka, atumie uwezo wake wa kiufundi aliokuwa nao, talent aliyokuwa nayo, ili mradi tu Simba Sports Club iweze kupata matokeo mazuri. Kwa sababu nimeona bahati nzuri Young Africans wanalifanya hivyo. Wanalifanya hilo kwa kiasi kikubwa sana. Max Nzengeli, lakini Pacome Zouzoua anapewa huo uhuru wa kufanya hivyo. Lakini kwa Fadlu Davids nimeona anamlimit sana Elie Mpanzu, kitu ambacho kwa mechi hizi mbili ambazo nimeziona binafsi, mechi zote mbili hizi Elie Mpanzu anacheza chini ya kiwango, sio yule.
Sio yule
Na hata jana alipotolewa, alipofanywa substitution, unaona alikuwa frustrated.
kama nje
Umeona alikuwa frustrated. Kitu ambacho kadiri ya muda unavyozidi kwenda, kwa mimi ninavyofahamu maplayer wakubwa, inaweza ikawa inamtoa mchezoni na mwisho wa siku tusione tena ile performance alifanya nini aliyokuwa nayo.
Mangungu amezungumzia tulipanga kwamba waamuzi kwenye dabi watokee nje. Kwa nini inajirudia? Simba kwenye hili wanahoja?
Kama walipanga, of course Simba wanahoja. Kama walipanga waamuzi kweli watokee nje, alafu wamewaweka tena waamuzi wa ndani, wanahoja. Kwa sababu tujiulize mimi na wewe Singano, sababu ilikuwa ni ipi ya dabi iliyopita kuleta waamuzi kutoka nje, na sababu ni ipi imefanya dabi hii waamuzi kutumika wa ndani? Sababu ni zipi?
Of course.
Yaani ukiangalia sababu za msingi hakuna. Lakini kibaya zaidi, hao waamuzi wa ndani ambao jana waliaminiwa wameenda kuwadhulumu Simba.
Waamuzi wa jana
Ambao waliaminiwa walienda kuwadhulumu Simba, kitu ambacho ukiwadhulumu Simba, wewe mwamuzi kuna muda huwezi kupata matatizo, lakini mashabiki wa Simba hawakuangalia mwamuzi zaidi, wanawaangalia viongozi wao, na ndio maana mashabiki unaona wanalalamikia sana viongozi wao.
na kuna jezi hadi zimechoma moto.
Shughuli vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Mangungu na viongozi wa Simba kuwa frustrated siwezi kuwalaumu, kwa sababu matokeo kama yale yanawaumiza Na anafanya mpaka mashabiki wanakuwa wanaanza sasa kufanya ni kuwalaumu wao, tofauti na waamuzi. Maamuzi pale Mohamed Mkono pale kashamaliza kazi yake, amekata laumiwa tu mtandaoni na kadhalika, utashangaa mechi mbili tatu na nini anarudishwa. Sio vizuri. Lakini vipigo 6 mfululizo, hii ni nightmare kwa viongozi wa Simba. Yaani itakuwa inajirudia kila wakati, mashabiki wa Simba watakuwa wanakumbusha, kwa sababu pia Africans lazima tuseme ukweli, lazima wajinasibu, kwa sababu wamefunga mara 6, watakuwa wanawatania kadiri ya muda unazidi kwenda. Sasa kadiri ya muda unazidi kwenda wakiwa wanawatania, lazima kwa namna moja ama nyingine viongozi wawe frustrated na mashabiki wa paniki. Mwisho wa siku sasa ndio unakuta viongozi wanafanya maamuzi ambayo yanaipeleka timu wapi? Timu shimoni. So binafsi kwangu mimi Mangungu ana hoja kama kweli TFF walikubaliana mechi ya dabi wanachezeshwa waamuzi kutoka nje, na kanuni imewekwa, kwenye kanuni mpya hii kanuni ya waamuzi kutoka nje imewekwa. Sasa kwa nini kanuni mliweka na tayari kushaonekana kuna mazingira ya kutokuaminiana kwenye mechi ya dabi, alafu bado tena mnawapa hao hao waamuzi kutoka nini? Kutoka ndani, ambao pia nyinyi wenyewe mmejiridhisha kwamba hao waamuzi hawaaminiki, alafu kibaya zaidi wanaenda kufanya makosa ambayo yanaenda kuigharimu timu. Honestly speaking, hata kama mimi ningekuwa kiongozi, ningekuwa frustrated na ningeongea maneno haya, na mwisho wa siku ningeenda kuwauliza TFF, kwa nini mnafanya kitu cha namna hii? Au mimi moja kwa moja ningeona kabisa kwamba kuna mazingira ya watu fulani kupendelewa. Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi karibia hizi zote 6 zilizopita, mechi kama 2 au 3 hivi Simba wanazipoteza sio kwa sababu ya ubora wa Young Africans, ni kwa sababu ya matatizo ya waamuzi.
Kwa tunakiri hata jana Yanga hawakuwa bora.
Yanga hawakuwa bora jana kwa maana ya performance, yani ukiangalia display ya timu Young Africans tangu mechi ya Rayon Sports kuja mechi ya Bandari mpaka mechi ya jana, bado Young Africans hawachezi kwenye ubora ambao mimi ninawafahamu, na hiyo yote ni kwa sababu Young Africans wana rebuild timu yao. Kama ni mtu wa ufundi unanielewa, sio vizuri eh? Benchi la ufundi likishaingia pale lazima tu kuna athari utaziona, hata kama wachezaji ni wale wale. Sio muona jana wachezaji ni wale wale, lakini akaongezeka mtu kama Andambwile. Nani anategemea kama Andambwile anaweza akaongezeka? Sasa hizo ni athari za benchi la nini, la ufundi. Lakini kichwa cha Romain Folz na kichwa cha Gamondi na kichwa cha Hamdi Miloud ama Sead Ramovic haviwezi kufanana, kila mmoja na uniqueness yake. Sio vizuri?
Watu wanamuona Fadlu mdhaifu hivi sasa.
Bila shaka yote Fadlu Davids amedhihirisha udhaifu kiukweli. Kama unafungwa na makocha wanne tofauti, alifungwa na Gamondi, akafungwa na Ramovic, amefungwa na Nandi na Hamdi Miloud, na anafungwa na Romain Folz. Honestly speaking, watu lazima wapate mashaka na mbinu zako, na mimi naanza kupata mashaka ya kwamba Simba Sports Club inawezekana wakiendelea na Fadlu Davids atakuwa anashinda hizi mechi na Mungo, sijui ukiangalia Simba wanavyocheza na Mungo, sijui ya KMC nani atapiga sana. Lakini sasa itapokuja kwenye mechi zile kubwa, unapoulizwa maswali magumu, Fadlu Davids ameshindwa kuwa na majibu sahihi.
Mbinu hazitoshi.
Sibula vizuri ya of course, yani binafsi kwangu mimi inabidi ya improve. Kama Simba wanaendelea kumpa nafasi, basi inabidi akae chini aumize kichwa kuweza kuitoa Simba hapa ilipo iende next level. Lakini haya maswala kila unapokutana na mechi ngumu, hususan mechi ambayo inakuwa ni ya maamuzi. Kwa mfano kama Young Africans ndio klabu ambayo inakimbizana na Simba hivi, watu wakubali wakatae. Kwenye mazingira yote ambayo mnaweza mkawa mmekutana na Yanga, mnalingana kila kitu, alafu mnakutana wenyewe kwa wenyewe. Yanga akikufunga mara nyingi zaidi inaonekana wewe ni dhaifu. Mpaka hivi sasa Simba kaishadhihirisha ukibonde mbele ya Young Africans. Lakini kama haitoshi, Fadlu Davids ashadhihirisha kwamba ni dhaifu baada ya kukutana na makocha tofauti tofauti wamemfunga. Kwa hiyo kuna eneo inabidi abadilike kama ataendelea kubaki Simba Sports Club. Lakini kama hatoendelea kubaki Simba Sports Club, inabidi Simba watafute kocha ambaye anaweza akawapeleka next level. Ila binafsi kwa mechi ya jana, ukimlaumu sana kocha utakuwa unaukosea mpira. Kwa mechi ya jana nafikiri wachezaji wake pia walimwangusha. Na mara nyingi makocha huwa wanabeba gharama za makosa ya wachezaji. Na ndicho ambacho kilichotokea kwenye mechi ya jana. Subira vizuri, ila kama atabadilika atakuwa bora. Fadlu Davids ametengeneza msingi mzuri sana Simba Sports Club, ametengeneza foundation nzuri sana. Kilichobaki ni kupaua, yani nyumba Imeanza msingi, imewekwa matofali, kilichobaki ni kupaua. Kwa hiyo inabidi aboreshe mbinu zake, inabidi awe mkomavu zaidi kwenye big games ili aweze kuwapa matokeo mazuri wana Simba. Kiukweli ukikutana na wana Simba huko wanaumia sana, wanalalamika mno vibaya mna.
Pressure wewe unaiona mwenyewe, jezi inachoma moto.
Na kibaya zaidi ukitaka kujua kwamba Simba wanakosewa sana mashabiki wa Simba msimu huu, wewe fikiria, pamoja na kufungwa Yanga mara 5 mfululizo, pamoja na Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini huoni ile hamasa, huoni ile hali ya kuipambania timu yao, kuipenda timu yao imefanya nini? Imeshuka. Jezi wameenda kununua kwa wingi, lakini kama haitoshi walijaza siku ya Simba Day, wameenda kwenye mechi ya dabi wamejaza kwa ukubwa wa aina yake. So ni uongozi kujua kwamba wana deni kwa mashabiki wa Simba Sports Club kwa ajili ya kupata haya mataji na kupata ushindi. Unafungwa na Yanga mara 2 mfululizo kwenye ngao ya jamii, wanachukua taji mbele yako, inaumiza. Lakini kama haitoshi unafungwa na mtani mara 6 mfululizo, inaumiza. Mimi nawaelewa sana mashabiki wa Simba Sports Club. Binafsi kwangu mimi niwape pole, lakini vile vile niwapongeze Young Africans. Umeona wamekuwa bora na wamedeserve kushinda. So haiondoi naomba kusema Young Africans wamefunga goli la offside, jamani, tusitukanwe. Kusema Young Africans wamefunga goli la offside tusitukanwe, ni ukweli kwamba ni goli.
Ni ukweli, ni ukweli.
Mbona tunachambuaga Ulaya watu wamefunga goli la offside na kadhalika, na watu wanasema kwa nini Tanzania tu ukisema wamefunga goli la offside iwe dhambi? Na tukisema Yanga wamefunga goli la offside haliwezi kubadilika, yani tayari washawafunga Simba na mechi ishaisha na washachukua nini?
Kabwe, tuweke nukta.
Washachukua ngao ya jamii. Nashukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.